Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini, Mr. DM, Mr. Everything. Leo ni siku nyingine na utaratibu wetu ni ule ule. Tunakutana katika kipindi cha Mikasa, kipindi chenye story tofauti. Humo ndani kuna shuhuda, kuna changamoto na mambo mengine mengi. Kwa hiyo leo tuko na mgeni hapa ambaye ni mama, dada yetu kwa wengine tuko naye hapa, na huyu changamoto ambayo kaipitia inamhusu sana mtoto wake. Kama unakumbuka, kuna mtu fulani tuliwahi kufanya naye mahojiano na katika stori yake kule alikuwa anaelezea kwamba kuna wakati alikutana na huyu mama, yeye akatupa stori kidogo ya huyu mama. Sasa sisi tumeona tumtafute huyu mama. Ni kuwa yeye alikuwa na mtoto na mtoto wake mpaka hivi tunavyoongea alichukuliwa katika mazingira ambayo sio ya kawaida, yaani kama alichukuliwa msukule, hajafa, sababu msukule manake ni mtu ambaye hajafa. Kwa hiyo alifariki katika njia hiyo, na yeye mama akathibitisha kabisa na akafaiti kuhakikisha anakwenda anampata, na kwenye kufaiti huko mpaka alikwenda Gamboshi na fika kule kabisa kule akaoneshwa mtoto wako huyu hapa na akamuona. Sasa kilichotokea pale, yule ambaye alifanya lile tukio kwa sababu ni kama alipanda dau kwa watu wa kule, kwa mama akashindwa, na kabla ya hapo alikuwa ashatumia gharama kubwa, uchumi wake ukawa umeishia pale. Kwa mpaka hivi tunavyoongea mtoto wake yupo kule. Kwa hiyo tuko naye hapa, tutazungumza naye mengi, atatufahamisha mengi ilikuwaje na mpaka kufikia sasa hivi. Mama, kwema?
Kwema, salama tu.
Salama. Kwa majina labda unaitwa nani?
Naitwa Alfonsina Juma, mkazi wa hapa Nyanshana.
Mm. Mm.
Nimeolewa, nilikuwa na watoto watatu, kwa bahati mbaya mmoja kwa roho za kifitina wakawa wamembeba, nimebakiza wawili wavulana.
Mm.
Namshukuru Mungu kwa kila jambo.
Mm. Sawa sawa. Sasa kwanza nikupe pole kama ambavyo mtu mwingine anaweza akakupa hiyo pole, na mimi naiwakilisha pia, hata watazamaji pia na wenyewe na imani watakupa pole.
Asante. Nashukuru. Asante sana.
Kwa hiyo tunapenda tufahamu, unajua vitu hivi vinavyotokea vipo, vimekutokea wewe, lakini kuna watu wengi vinawatokea, na kila mmoja vinakuwa vina aina yake, namna ambavyo vinakuwa vinamtokea. Kwa hiyo sisi wengine ambao havijatutokea tutahitaji kufahamu, tujue kumbe mambo waga yako hivi, na sisi tuongeze ulinzi wa kiroho kuhakikisha sisi binafsi, familia zetu, watoto wetu, ndugu zetu tunakuwa salama, kwa sababu vita ni kubwa. Sasa matatizo yalianzaje mwanzo kabisa?
Mwanzo kabisa mwanangu alikuwa anasoma darasa la 4 katika shule ya msingi Nyanza.
Mm. Anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Jessica Juma.
Mm.
Alikuwa mtoto wangu wa kwanza.
Mm.
Alikuwa anasoma, alipofika alikuwa la 4, ilikuwa 2017, darasa la 4.
Mm.
Akatoka shuleni akasema mama najisikia nimejikwaa, najisikia naumwa mguu.
Mm.
Kaambia naumwa mguu, kaambia pole. Sema nikajua tu ni vile vya uvivu wa watoto.
Kawaida. Mm.
Kesho yake nikamwambia nenda shule sababu uko darasa la 4.
Mm.
Takiwa jitahidi mwanangu usome. Kesho yake akaenda, karudi, lakini mama mimi najisikia vibaya.
Mm.
Nikamwambia pole, ikabidi twende hospitali. Tulipofika hospitali tukakuta mbona anasema mbona mguu uko vizuri.
Mm.
Sasa mimi sikuchukulia kwa sababu sikuwa na maimani ya hivyo na kitu kabla kijanikuta.
Mm.
Nikachukulia tu ni mambo ya kawaida, amejikwaa, nikamchua, tukaenda akanywa dawa za kawaida.
Mm.
Kila siku zinavyoenda mtoto anabadilika, mguu kama mguu.
Mm.
Kafika hatua mguu ikavimba.
Mm.
Mguu ilivyovimba, mume wangu akampigia mama yake. Mama, mjukuu wako huko anaumwa.
Mm.
Mama, mama mkwe wangu ghafla kesho yake akawa amefika.
Mm.
Sasa mimi sijui hili wala lile. Nikawa nimeelekezwa kuna mganga yupo Kiseke anaitwa Anko, nikabidi nikimbie huko Kiseke.
Mm.
Nimefika huko Kiseke, anko akampima. Sasa kumbe ila anko akawa ameona tatizo liko wapi, ile kuniambia akawa anaogopa.
Mm. Huyo mganga huyo.
Huyo mganga analiona.
Kabla ya hapo amkuwaza kumpeleka, amkwenda hospitali au mlivyoona tu mkajua hii ni issue sio ya kawaida inahitaji?
Sasa mguu nilivyompeleka hospitali, nimpeleka pale Aga Khan, wakampiga x-ray wakasema mguu uko sawa.
Mm. Mm.
Mbona huna tatizo lolote ile? Nikasema ngoja nikimbie huko.
Mm.
Ndio nikaa nimeenda huko Kiseke, nimefika huko Kiseke, kila siku mguu unazidi kuvimba, kila siku mguu unazidi kuvimba.
Mm. Mm.
Anko akawa tunachukua nani haya mafuta ya ng'ombe tunakuwa tunamchua, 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 lakini kila siku nazidi kuvimba.
Anko alikwambia tatizo ni nini? Huyo mganga?
Aliniambia ni mambo ya kishirikina.
Ila hajakueleza ukubwa wa hilo tatizo.
Hakunielekeza ni nani, yani alificha.
Mm.
Kwa sababu kipindi hicho naona alikuwa anakamata waganga wanaotoa siri sijui nini. Sasa na yule mama mkwe wangu naye akawa Bennett na mimi.
Mm.
Sasa nilipokuwa Bennett naye, yeye alikuwa anampondea dada yake na mwanaye.
Mm.
Anasema dada yangu kwa nini anataka ananiumizia mjukuu wangu, anashindwa kuumiza watoto wake kuja kuniumizia mjukuu wangu mimi, na mjukuu wangu ndo mkubwa huyu kwa mwanangu wa kiume.
Mm.
Sasa yani akawa ananifumba, yani kumjua ni yeye ilikuwa ni vigumu kwa sababu yeye alikuwa anapondea wale.
Ngumu. Mm.
Sasa mimi nikaa namwamini 100%. Kila nataka kufanya kitu lazima nimshirikishe na mwanaye, akawa anamshirikisha.
Mm.
Sasa ndani kaanza vurugu. Kila siku kipigo, mwanaume haeleweki.
Mm. Kipigo kinaenda kwa nani, kinatoka kwa nani?
Mwanaume sasa ananipiga mimi. Sasa mimi sikujua sasa mwanaume akitoka kula akifika humu ndani pakoje, mbona paeleweki, sijui nini.
Mnakuwa mnagombana au? Mm.
Yaani hujajibu tu kidogo, mpumbavu wewe mwanamke, unakuwa unajibu jibu kipigo.
Mm.
Nini tatizo nini? Mbona mimi yangu anaga tabia hiyo? Mimi yangu kwanza ongeaji. Tatizo ni nini?
Mm.
Sasa sikuwahi kupata ufumbuzi, nikuja kujua baadaye kabisa nishaumia.
Mm. Mm.
Nikamwambia lakini tunapopigana hivi kujua uniumize bure, watoto wangu wenyewe ndio hawa hapo. Sasa mimi kwa wao nilikuwa nishaanza kujua.
Mm.
Kila ninapotembea naambia, kwa ulioolewa huo sio. Mimi sijaokoka sasa.
Mm. Yeah.
Au kwa ulioolewa huo sio. Bidi uwe makini.
Mm.
Nikasema mimi sasa kwani mimi niko nao mbali, wako kivyao huko na mimi niko kivyangu.
Mm.
Akafa kutoka hivi kazini, yani kipigo jamani, kabidi tu nikimbie nikajifiche huko.
Mm.
Ukienda tu kwa anampigia mama yake, mama yake anakupigia simu anakubembeleza, unarudi, unaumia. Watoto wangu watatu hawa nikimbie. Ngoja tu nivumilie tu hivyo hivyo.
Mm.
Hivyo hivyo mama mtu akaja, tukaenda kukaa kwa mganga. Sasa mimi nikamwambia hivi mama mkwe, wewe unajua kabisa dada yako na mwanae wananitesea mtoto.
Mm.
Lakini mbona upo karibu nao?
Mm.
Akasema sasa amna, mimi najifanya tu niko karibu nao wasijue tuko kitu kimoja, wakaja wakanitenga.
Mm. Sasa hapo baada ya kumwambia hivyo ulikuwa ushajua nini kinaendelea?
Nilikuwa sijajua.
Mhm.
Yaani kwa sababu lakini namuona yeye yuko Bennett na wale wabaya wangu. Sikujua sasa naye kumbe yeye ndio mtumaji mkuu, ndiye aliyetuma, kwa sababu wao wenyewe kwangu walikuwa hawaji.
Mm. Mm. Mm.
Yeye ndiye alikuwa anaingia, na mtu anapotaka kukuumiza lazima awe karibu na wewe, muwe na mwingiliano.
Mm. Mm.
Sasa mimi na mama mkwe wangu hatukuwa, wale mama mkwe mkubwa na wifi yangu hatukuwa na mwingiliano.
Mm.
Nikataka kabisa mawasiliano zamani, nilivyotembea kwa nikajua nikakata nao mawasiliano. Sasa wakamtumia mama mkwe wangu anayemzaa mwanaume.
Mm.
Yeye sasa ndo akawa ananiumiza mimi sijui, yaani ananiumiza mimi sijui, nakula naye nalala naye nyumba moja, sijui kumbe na yeye anapapaa, mimi sijui sasa.
Yeah. Okay. Mm.
Yeye anasema wale ndio wanapapaa. Kwa sababu ukisikiliza watu wanaotoka kule kwao, chanzo ni mama yao.
Mm. Mm.
Alikuwa ni mchawi bara kijijini, anataka kumkata mapanga. Kwanza mimi mama yangu alinihadisia mimi bibi yangu alikuwa ni mchawi.
Mm.
Anataka kumkata mapanga, akamenipiga ile nataka, akaniambia toka nje kaangalia wanaopiga hodi, ile natoka tu akawa amemkataga hapa mume wangu.
Mm.
Sema hii hapa alama ni kwa sababu bibi yangu anataka kumkata yeye, sasa akanitanguliza mimi, nilikuwa sijui, kipindi kwa darasa la 4.
Mm. Mm.
Nilikuwa sijui, akanitanguliza mimi nje.
Mm.
Ile wakati ile wananikata wakanikata hapa hivyo. Yeye hata akapunguza makali alivyoona sio mimi, akapunguza makali ya upanga, lakini ikawa imesha nikata hapa hivi.
Mm. Mm.
Bibi ndio akawa amekimbilia huko Musoma.
Mm. Mm. Okay.
Sasa ndio akaniambia lakini mimi bibi yangu ni mbaya.
Mm.
Nasikia hivyo watu wanasema na mimi kipindi niko darasa la 4 niliugua kweli nikataka kufa.
Mhm.
Kwa natoka shuleni akafika sehemu njia panda, katokea upepo
Mm. Mm.
hapa hapo ndio akaanza kuuma. Sijui upepo ule ulikuwa na maana gani.
Mm.
Sasa unajua vitu ambavyo hujafuatilia unakuwa hujui.
Eh, sawa sawa.
Nikasema basi tukaendelea hivyo hivyo kwa mganga.
Mm.
Mama mganga siku zingine mama akiwepo mganga anakuwa mkali.
Mm.
Mbona baba nitawafukuza, mnakaa mnanisumbua sumbua sijui nini nini.
Mm.
Na mama mkwe naye ameng'ang'ania sana. Mimi ikabidi naenda kibaruani hivyo hivyo, kwa sababu nisipoenda kibaruani kutafuta vihela vya kula, sababu tulikuwa tunatumia hela kubwa mno.
Mm.
Ngine wanakuambia tumia dawa hii, kesho wanakuambia tumia dawa hii. Kwa hiyo tulikaa kwa huyo mganga miezi miwili, mtoto wangu akapata kanafuu.
Mm.
Niliporudi nyumbani, mama mkwe naye yupo. Lakini kana namuuliza mama mkwe, lakini mama mkwe mbona siku hizi unaumwa umwa? Kumbe mtu anapotaka kukuumiza wanauguaga wao. Anakuwa anaumwa umwa yeye, anakuwa anaumwa.
Ah. Mm.
Leo mara anaumwa hiki, kesho kutwa nasikia nimetoka maupele kichwani. Sasa mimi nikaona akiumwa, nikimwambia mwanae, naona mwanae hamjali.
Mm.
Nikanamwambia mume wangu, mbona humjali mama yako anaumwa hivi?
Mm.
Ah, achana naye bwana, atajijua huko.
Mm.
Sasa mimi sijajua, mbona mume wangu nikimwambia mama yake anaumwa.
Mm.
Sasa mimi ndo naingia gharama kumpeleka nani kupima huko nani maabara, anapima, anapata dawa.
Yeah.
Sasa siku moja binti yangu akaniita chumbani.
Mm.
Kana hapo sasa hatujaenda hospitali.
Mm.
Anapata kanafuu, kanatoka nje, anarudi ndani, lakini bado anaumwa.
Mm. Mm.
Kanaambia mama, lakini bibi ameniambia wewe utakufa tu.
Mm.
Sasa mimi kwa sababu nilikuwa namwamini sana yule mama, hata ungeniambia ni mchawi nisingekubali kipindi kile.
Mm. Mm.
Kwa sababu nilikuwa aliniweka uaminifu wake juu yangu mimi na yeye.
Mm.
Sasa wale aliokuwa anawapondea ndio ikawa na naona ni wabaya sana, lakini yeye namuona ni mzuri.
Mm.
Siku akaniambia mama, lakini bibi amesema wewe utakufa tu.
Mm. Mm.
Nikamwambia bibi yako anakuambia hivyo, ni kwa nini amekuambia hivyo? Mama mimi sijui. Akasema lakini mama.
Mm.
Akakomea hivyo. Nikamwambia lakini mama nini? Akakomea tu hivyo hakuendelea.
Mm.
Kumbe mtu anapokuwa anafanya anakuwa anaona vile vitu, lakini kuvitoa moyoni kukuambia wewe hawaongeagi.
Mm. Mm. Mm.
Basi tukaenda tukakaa hivyo hivyo, mama mkwe naye akawa Bennett arudi kijijini.
Mm.
Kaa yeye na sisi, sisi na sisi, anasema anauguza.
Mm.
Baadaye mwanangu akabadilika tena, mkamkimbiza Bugando.
Mm. Mhm.
Mkimbiza Bugando, akapokelewa, alienda kama mahututi.
Mm.
Kumkimbiza Bugando, akampokea, akamweka kwenye chumba cha bahati nasibu.
Mm.
Sasa sijaokoka sasa bado, lakini nikawa bado na yale maombi tu ya kawaida, tunasali tu kawaida.
Mm. Mm.
Lakini sijaokoka sasa, yani sijaingia kabisa in deep kuokoka, yani nilikuwa nasali tu kawaida kawaida.
Mm.
Tukaenda Bugando, akaingia kwenye chumba cha bahati nasibu, wakapima ugonjwa hauonekani.
Mm. Mm.
Wakaniambia mama, mbona mwanao anaonekana kama ana sikoseli?
Mm.
Mwanao umemzaa alikuwa anaumwa umwa. Nikamwambia jamani, tangu nimemzaa mwanangu mpaka sasa hivi nimemzaa 2006.
Mm.
Yaani sasa hivi 2017 ndiye ameanza kuugua.
Mm.
Hivi kichwa kichwa kawaida kawaida, lakini sijawahi kumpeleka hospitali akalazwa wala akaenda kwanza kuchoma sindano.
Mm.
Kama malaria vya kawaida namchukulia tu vidawa vya malaria basi.
Mm.
Wakapima tena kesho yake wakakuta tena sikoseli hamna.
Mm.
Kupima tena ugonjwa mwingine, labda ana kansa.
Mm.
Tukalazwa kama wiki 2. Tukatolewa kwenye chumba cha bahati nasibu kama mpata nafuu, tukapelekwa private, tukawa tumekaa
Chumba cha bahati nasibu unamaanisha chumba gani?
cha ICU.
Ah, sawa. Mm.
Akawa mpata nafuu.
Mm.
Hapo sasa sijamjua Mungu, yani naona Mungu naye alikuwa ananisimamia kwa sababu nilikuwa sina makosa.
Mm.
Tukaenda nani private. Sasa ile private wakawa wametokea mrokole.
Mm.
Ile mrokole alikuwa anaomba sasa, zamani kipindi niko form 2 niliwahi kuokoka, anaamsha ule shauku ya kuomba.
Mm.
Hivyo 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 na mimi nikaanza, mbona wenzangu wanaomba, kwani mambo ya nimeenda kwa waganga imeshindikana. Mungu yani nimkimbilie Mungu. Akawa nikiingia humo wanasali wanasali, wakanikaribisha kanisani kwao, nikawa mzembe.
Mm.
Sijui shetani naye alikuwa ameingia, mimi sijui.
Mm.
Sasa siku moja mimi nimerudi nyumbani, mama mkwe akasema mimi nakuja kukaa na mgonjwa. Nikarudi mimi nyumbani kupika ili saa 10 nirudi hospitali.
Mm.
Mtoto wangu akawa amebadilika ghafla.
Mhm.
Kabla hapa hajabadilika ghafla, mama mkwe baada ya kunya kwenye choo, si mle kuna vyoo vya kukaa, akaja akanya, si hapa ni chumba.
Mm. Mm.
Kuna ka corridor hivi afu ndo naingia chooni. Yeye akatoka chooni akaja akanya hapa nje.
Mm. Mama mkwe.
Mama mkwe wangu. Narudi dokta akaniita.
Mm.
Dokta alivyoniita kaniambia tumeshangaa kumwona mama mkwe wako anaacha kunya chooni anakunya hapa.
Amejisaidia pembeni.
Amejisaidia nje kabisa kwenye varanda kabisa, akutoka mlangoni, ametoka kabisa chooni amesimama huku nje.
Mm.
Nikamuuliza mama imekuwaje?
Mm.
Yeah, mimi mavyoeni haya akisome mimi siyawezi.
Mm.
Mimi sikumfuatilia kwa sababu nilikuwa sijajua chochote kile. Madokta manesi kumbe wakawa wamezoa nini.
Mm.
Siku ile akang'ang'ana kulala nikamwacha. Sasa sijui kama naye ni adui.
Mm.
Yaani alikuwa ananitafuna mimi simjui. Yaani najua wale wengine lakini simjui kabisa.
Okay.
Karudi nyumbani kesho yake asubuhi nikaamkia yako akang'ang'ana, ngoja tu mwenga nikae na mgonjwa.
Mm.
Lakini binti yangu akaniambia, lakini mama ukiniacha na bibi nikimwomba hata anipe tu maji ananitukana, pumbavu, si ufe tu, anatusumbua, sijui nini nini.
Mm.
Nikanamwambia binti yangu acha hivyo.
Mm.
Bibi yako anaweza akasema hivyo kweli? Alafu isitoshe umechukua jina lake kabisa kweli? Akasema mama ni kweli. Sasa mimi sikufuatilia, yani ile kabisa alikuwa amenifumba, sikuweza kabisa kumuhisia chochote kile. Kesho yake ile saa 7 nikarudi. Yaani nikasikia roho inanituma chumbani. Hapo sijaokoka bado. Roho inanituma nenda kaombe, roho kaombe, nenda kaombe. Nikajifungia chumbani kwangu. Nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Roho Mtakatifu akashuka. Nikaomba, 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 nikaomba. Kumbe ile saa 7 sasa naomba. Kumbe sasa wale wabaya wakawa wamefanya nini? Ndio wanaenda sasa. Niko naomba, niko naomba, niko naomba. Sasa kumbe mimi naomba kule binti, ile maombi yangu kule binti akawa amefanyaje? Amewaona. Bibi, bibi huyu hapo, bibi hapa na kibuyu anataka kunipiga mguu, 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 mguu. Bibi sasa mama mkwe yeye mwingine akawa amekaa kwenye kikona. Anauliza yuko wapi madokta, manesi wakajaa mle. Sasa mimi niko huku nyumbani naomba, sijui kinachoendelea Bugando. Akasema bibi huyu hapa, bibi hapa na kibuyu, jamani bibi, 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 akapiga kelele. Sasa mle walikuwa watu wengine. Akasema bibi yako mbona tu huyu hapo kwenye kona, huyu hapa anataka kunipiga. Akapiga kelele bibi yake. Sasa bibi yupi? Bibi mkubwa, bibi mkubwa, ambaye ni mama mkwe mkubwa. Ana kibuyu cha anataka kunipiga nacho mguu, anataka kunipiga nacho mguuni. Baadaye akasema amepotea. Mwingine mama mkwe wangu akasema hii ni malaria tu imepanda.
Huyo mbaya huyo.
Mama mkwe wangu kabisa huyo sasa, ambaye dada yake kumbe ndo alikuwa amekuja. Akasema hiyo ni malaria. Alipokuja akaniambia, nikasema asante Mungu. Kumbe Mungu nakunituma kote kwa ninge chumbani kuomba. Kumbe ulikuwa unataka kumwepusha binti yangu yote hayo. Nikamwomba mama, mama nenda tu nyumbani. Kaanza kusema mnakataa msikae humu, mnanihisi mimi ndio mchawi, chawi nini nini. Nikamwambia mama amefika hayo tena, mimi nimekuomba kwa sababu umelala hapo. Naomba leo nifanyeje? Nikae na binti yangu kwa sababu mimi ndio nitaweza kila kitu, mimi ndio nambeba, umeshazeeka, nambeba, nampeleka chooni, namrudisha. Akawa amenungunika, akaja huko anagomba. Mimi sikumjali. Hivyo tukakaa kama siku mbili, akawa ameruhusiwa. Ameruhusiwa kwa sababu bado nilikuwa sijamshika Mungu. Nikaja nikaambiwa kuna mganga yupo huko anali nini, mkikaa humo linakuja linaongea guru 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 guru, linaongea. Sijui ninaitwa
Ni mtu au nini hiyo sauti?
Lipembe. Sijui yani hamuoni nyie.
Unasikia sauti?
Sijui linaitwaje, nimelisahau. Mkikaa humo kwenye kijumba linakuja giza, mnazima taa. Jamani.
Kuna ofisi yake yani.
Linakuja linaongea. Tatizo lako nimeshalijua, ni mtoto wako amerogwa, sijui nini nini. Kaambia utanisaidiaje? Akasema kwa sababu umefika hapa atapona. Sasa mimi nikaa na imani bado ya mambo ya kishirikina, atapona mwanangu, atapona. Haya, takiwa 200,000 tuanze dozi. Nikazama 200,000 nikawapa. Kesho yake tukaanza dozi, akana chemshiwa, anavukizwa, anaoshwa hivyo hivyo hivyo. Lakini sasa tulipokaa vile mama mkwe naye akaja tena pale.
Wapi?
Hapo kwa mganga huyo.
Ulimuita?
Akaja tu jioni na mwanae huyu hapa. Mama mkwe tena.
Mwanae mume wako?
Wamekuja kumsalimia, tumekuja kumuona mtoto. Sasa alipokuja siku usiku mtoto akabadilika. Sasa yule mganga hata kuniambia kuwa mama mkwe wako ni mbaya, hamna. Naye kimya. Siku kwenye kilinge tukaingia naye usiku, mama mkwe nani. Sasa wakawa wanasema akiingia mbaya tumu ili li
Kilinge chao.
Ndio jina nitalikumbuka hilo lijitu linaitwaje, lenyewe linakujaga tu, linaongea tu, amlioni, linaongea tu. Sasa akasema akiingia mbaya tu likija linamchapa. Sasa nikasema, bwana mama mkwe ameingia lijamchapa, labda atakuwa sio mtu mbaya. Labda tu mama nani, labda tu nani mama mkwe wangu mkubwa na wifi yangu ndo wabaya. Tukatoka kama kwenye kilinge humo, akaondoka usiku na mwanae. Lakini anapokuja mwanangu anabadilika. Baada ya siku mbili mwanangu akabadilika kabisa, nikampeleka hospitali iko mahututi kabisa tena mara ya pili Bugando. Kafika tena akapewa tena chumba, akaingizwa kule kwenye nani ICU tena. Akakaa siku mbili, baadaye akapata kanafuu. Nikasema sasa haya, kila siku kuumwa, kila siku kuumwa. Tatizo ni nini? Dokta akaniambia sasa natakiwa uje Jumatatu tuanze nini? Tuende kwenye nani ya kansa, labda ana kansa. Kwa sababu mbona anapungukiwa damu? Maana sijui alikuwa anamnyonya damu, sijui. Hapo sijajua sasa tatizo ni nini.
Karuhusiwa, tukaja Jumatatu tukaenda, tukaingia kwenye nani saratani huko.
Mm.
Tukaanza sasa. Lakini daktari anapima anasema mbona mtoto wako saratani hana, lakini tumwanzishie tu dozi. Kwa sababu kupungukiwa damu kufanya nini? Sasa kila ugonjwa tunaopima haupo, ngoja tumwanzishie dozi ya saratani.
Mm.
Akaanza kunani hapo imeshafika mwezi wa 11. Kaanza dozi ya saratani kuisha kabisa, kama anaumwa ukimwi, nywele zinanyonyoka. Jamani. Sasa siku moja tumesharuhusiwa tena, tumerudi hivi. Tukafika kuna hapo katikati, tukasikia watu wanaambia we mbibi, we mbibi. Akaanza kulia, mama sikia wana Flora wananiita we mbibi. Nikawafuata, nikamwambia nyewe Flora, mbona mnamuita mwanangu mbibi?
Ni watoto?
Lika lake.
Watoto wenzie. Mm.
Sasa sijui alikuwa anamuona ni mbibi. Kumbe mimi pale nilipoenda Gamboshi niambia ulikuwa unauguza kiini macho.
Mm.
Pale ulichokuwa unauguza alikuwa sio mtoto wako. Mtoto wako alikuwa pembeni ni mzima, pale ulikuwa unauguza kiini macho jinsi walivyoniambia wao.
Mm. Okay.
Lakini mimi nilikuwa naona ni mtoto wangu ndiye muuguza.
Mm.
Nikamwambia mama yao, ambia mtoto wako kunitukania mwanangu mbibi, na yeye hakupenda kuugua. Na yeye alikuwa mzima kama wenyewe.
Mm.
Ni maradhi tu na yenyewe amekuja.
Mm.
Akaniambia mama Jessica, tutarudia tusamee. Nikaa nimeyapotezea.
Mm.
Nimeza ugonjwa wa kansa hivyo hivyo.
Mm.
Sasa nikabidi niamue niokoke.
Mm.
Nikaokoka, nikawa nasali hapo kwa kanisa la Malisa hapo.
Mm.
Nikawa nasali, nasali. Sasa siku moja ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 12 2017.
Mm.
Mwanangu akabadilika ghafla kwenye saa 1. Ghafla mtoto akabadilika asubuhi.
Saa 1 usiku asubuhi.
Mtoto akabadilika ghafla. Ghafla akaja sister, akaja dokta, wakajazana hapo kitandani, mtoto akabadilika ghafla, mtoto kazimia kabisa, sija kama amezimia. Dokta aliniambia sasa hapa mwalimu mwanao amekufa.
Mm.
Kaniambia mwanao amekufa. Hapa ghafla tu.
Mm.
Sasa hapo nilikuwa nimeshaanza kusali sasa, kwa sababu yule anazimia jana yake ndio tulikuwa tumetoka kanisani na yeye, tukaenda na kulazwa.
Mm. Mhm.
Nikasema Mungu, kwani unanipa majaribu ya Mungu, nimekukosea nini?
Mm.
Hiyo saa 1 mtoto akazimia. Wakakimbia kupima mapigo 0, kila kitu 0, 0, 0.
Mm.
0. Macho hivi mdomo 0, kila kitu ameuma meno.
Mm.
Yesu. Nikasema nakataa Mungu, nakataa. Kwa nini yule mtoto wangu bado ni mdogo? Nakataa Mungu, nikasali. Sikio nilisali, sikio nilisali.
Mm.
Kuanzia saa 1, sikio nilisali. Unajua niliomba, niko peke yangu.
Mm.
Niliomba, nilisali, nilisali, nikamlilia Mungu. Nikamwambia kwa nini Mungu ananifanyia hivyo? Hivi kwanza mimi Mungu nina makosa gani? Mbona ananipa majaribu bado mtoto mdogo? Umri huu nilionao ndo ananipa majaribu makubwa hivyo.
Mm.
Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Mgando akaona kama mwehu. Nikaomba, nikaomba, nikanazunguka hodi, naomba, naomba, naomba. Daktari akaja akaniambia, maombi yako naona ya Mungu anataka kuyajibu.
Mm.
Mapigo tumeanza kuyasikia.
Mm.
Nikaomba, nikasema nikakataa, nikasema hamna. Mimi mwanangu wachawi hawezi wakambeba, nakataa kabisa. Mungu nipo na wewe. Sijaenda kwa mganga. Hapo sasa nimeshakataa kwa waganga, sirudi tena.
Mm.
Nikaomba, nikaomba siku hiyo. Niliomba masaa 9.
Masaa 9.
9 niko peke yangu naomba.
Mm.
Kwenye saa 7 hivi. Daktari akaja akaniambia kazana, naona Mungu wako anataka kukujibu. Nikakazana, nikaomba, nikamlilia, nikalia, machozi yakakatika, koo likakwama, nikafanya nini, mbavu zote zikawa zinauma kwa sababu ile ya kupiga, nikana napiga hivi nasambaratisha fire nini, yani napiga, unajua ile ya kutumia zile nguvu. Maana sasa ni mimi ndio nilikuwa napigana peke yangu, wao wenyewe wako wengi.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nimesimama mimi kama mimi na Mungu.
Mm. Mm.
Nikasema wewe Mungu ndo mtetezi, yani ukiniacha Mungu hapa kweli kabisa, Mungu anataka kuniacha, nakataa kabisa. Hamna, nakataa, bado mtoto wangu ni mdogo.
Mm.
Sali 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 sali. Baadaye imefika kwenye saa 9 hivi, saa 10, daktari akanifuata. Kaniambia mapigo sasa hivi yamekuja. Sasa hii hatua aliyofikia mwanao hapa kukata roho ni kugusa, kwa sababu tayari alikuwa ameshaikata.
Mm. Mm.
Wewe Mungu wako amekusimamia, amerudi.
Mhm. Mm.
Sasa hivi mapigo kwa kama umemwekea kajitu hapa, umemwekea kila kona, umemwekea vijitu jitu hivi.
Mm.
Akasema mapigo yake sasa hivi yanaenda yanarudi.
Mm.
Nikaa nasali, nasali, nasali peke yangu hivyo hivyo. Jioni akaja mdogo wangu, tukasimama wote wawili, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba. Baadaye wakasema mapigo yamerudi sawa.
Mhm.
Akamtolea yale mavyuma, akamtolea kila kitu. Sasa nilikuja kushangaa mtoto Ghafla ile alivyobadilika akapoteza kila kitu, kila kitu mapigo, kila kitu vikawa zero.
Mm.
Akaa kama sasa ameparalyze mwili mzima, hawezi kukaa, hawezi kunyanyuka, yani viungo vyote vipo Haifanyi kazi.
Havifanyi kazi.
Hanitambui, yani huo muda tayari amesharudisha mapigo lakini hanitambui. Hata ukimuita afanye hivi macho anakuangalia tu hivi, afu baadaye anafanya mara moja anakuangalia tu hivi. Daktari akaniambia endelea na imani yako hiyo, usikate, endelea na maombi. Naona mwanao huyu kitakuwa ni mkono wa mtu. Mambo ya hospitali hapa hamna, basi tu omba tu. Nikasema haina shida, nitasimama tu. Nitasimama tu, nitamsimamia mwanangu mpaka yani kitaeleweka. Baadaye usiku hivyo hivyo nikasimama hivyo hivyo usiku hiyo usiku nikawa nimepiga simu kwa Malisa hapo siku na maombi saa 8. Bahati nzuri Mungu ni mwema akanipokea. Tukaanza kusali. Wakasema chukua simu mwekee kwenye sikio. Nikachukua simu nikaweka kwenye sikio na mimi nikakaa tukasali. Yaani maana nilikuwa silali. Nikasema nikilala tu watakuja wamfuate. Yaani nikasilali na shinda kaa hivi peke yangu dini. Namwangalia hivi mimi na yeye. Nikaanza kusali. Baadaye akafanya nini, akakoa, akafanya mama. Nikasema asante Yesu. Nikawapigia simu nikamwambia nawashukuru sana mwanangu. Naona amenitambua akaniita mama. Kesho yake nikaja kama nataka kutoa ushuhuda, ikasema utabidi uje naye wiki inayofuata. Bahati nzuri siku Jumatatu nikawa nambeba hivyo sasa, wakawa wananiambia inabidi tumlishe kupitia puani. Sasa siku ya kwanza tunamlisha kupitia puani, daktari akaniambia sasa hapa hii hatua tunayoenda ndio mbaya, watu wanakatikiaga roho hapa hapa, muombe Mungu. Nikasema Mungu, mimi wa kwangu hafi. Akampitishia puani, alikuwa akampa chakula kingi, pitishia puani. Tukawa tumefanikisha kukata roho. Hivyo hivyo. Ilifika jioni nikawa nambeba namshikilia, anakuwa anatembea kama yani anajifunza. Tembea hivi, nampeleka koridoni tunarudi. Kufika kesho yake miguu ikawa imekaza. Nikamuuliza, binti yangu ulikuwa wapi? Mbona umekatika ghafla? Akasema mimi sijui, hujui. Mbona ulibadilika ghafla? Akasema mimi mama sijui. Sasa mimi sikufuatilia. Sasa pale nikaanza kujua hapa ni mkono wa mtu. Kwa sababu nilivyoomba vile alirudi, yani alikuwa ameshakufa kabisa.
Okay.
Tukawa tumeruhusiwa ndani ya siku 3 tumerudi nyumbani. Tukawa tunashuka hapo kanisani. Sasa ubaya wa kanisani kwetu kumuona nabii ni kazi. Na hao wa chini chini hawa wakawa ni ukimwambia jamani mimi mwanangu anaumwa nitakie kumuomba, na ukimuombea uombe kwa muda mrefu ndio anasimama. Mtu anakuja kwa imani anapona kwa jina la Yesu. Namfuata naambia mchungaji, mwanangu hawezi kupona hivi. Yaani natakiwa tusimame mimi na wewe tuombe kweli ndio yataongea yenyewe. Yeye anasema mama kuwa na imani kwa jina la Yesu amepona. Nasimama wewe kama wewe. Siku moja alikuwepo hapo ka pasta kanaitwa Pastor Elia. Akasema kwa jina la Yesu na imani utapona tu. Mtoto akaanza hivi kichwa, akaanza hivi kichwa, akaanza hivi kichwa. Nikasema pastor hapo hapo ungeendeleza. Sasa sijui na wenyewe walifungwa. Mimi hapa ndo najiulizaga sielewi. Anasema kwa jina la Yesu atapona. Sasa mtoto ameshaanza zile dalili za zinataka kupanda. Nataka kupanda mwaka sasa tuko watatu mimi na yeye. Akasema kwa jina la Yesu utapona. Kamba nani hapa hapa jamani pastor hapa hapo tuendelee. Pastor akasema hamna, kwa kitu ni imani. Nikasema sasa imani bila maombi. Haya, imani kwa jina la Yesu umepona kweli, hapa amepona. Nikakasirika. Nikasema sijui ni hame kanisa, lakini nyingine nikasema hamna. Huyo ndo amenifundisha jinsi ya kuomba. Tukapanda nyumbani hivyo hivyo, lakini siku moja mtoto wangu akaniita chumbani, mama, nikaenda. Lakini mimi mama anavyoona nitakufa.
Anakwambia hivyo?
Nikaanza kulia. Kwa nini binti yangu ananiambia hivyo? Hivi kweli ukifa binti yangu mimi nitakuwa mgeni wa nani? Wewe ndio binti yangu pekee. Akasema mama hamna mama wananifuata mno. Unajua mama wewe ndio umenisimamia. Nimekusimamiaje mimi? Unajua mama, bila wewe ningekuwa nishaenda siku nyingi. Mara wanakuja leo wananibembeleza twende, wewe unasimama katikati unanizuia. Nikasema sasa mimi sijui sasa nimemsimamiaje huyu binti. Hivyo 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 hivyo. Ikifika usiku binti yangu anazidiwa.
Binti yangu ni kuchemka, chemka, chemka. Chemka, anaishiwa damu. Mnampeleka Bugando iko hoi, mnaenda mnaomba mnaomba mnaomba, anafika anawekewa damu, anapata nafuu. Mnarudi. Siku moja akaja akaniambia, mama, mimi nimechoka mateso. Hebu naomba uniachie niende. Unajua wewe ndio umening'ang'ania. Kama nimekung'ang'ania nini binti yangu? Akasema umening'ang'ania mama yangu. Mama, mimi naomba tu niachie niende. Nimechoka na mateso ya hapa. Nikasema hamna, siwezi kukuachia. Mimi nimekung'ang'aniaje? Nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikapanda kwa bahati nzuri. Nilipopanda nikasema mimi fulani, mimi shangazi yake, tumetumwa, tunatakiwa tumchukue. Nikamwambia mnamchukua mnampeleka wapi mtoto mdogo? Hamna, unalinga sana we mama yake. Tunatakiwa tukukomeshe. Nikamwambia unalinga, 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 unajifanya una hela, sijui nini nini. Yaani nikakataa, nikakataa, nikavunja. Pindi sasa ndo na imani, sasa imani imekubali, nikavunja, nikasambaratisha, nikakataa, nikana nini.
Unaomba hapo?
Naomba, mimi chumbani niko peke yangu. Akajibikisha, likajibikisha, tunaenda natuchoma, tunaenda natuchoma, tunaenda natuchoma. Baadaye nikamwachia. Nikamwambia vipi binti? Sasa yeye hajui chochote kile. Nikasema yeye Mungu wangu. Sasa kama tokea kaka yangu, ameniambia dadangu umeteseka. Mkaribia mwaka mzima mtoto. Twende kuna mganga sehemu fulani. Sasa nikahama tena.
Akakuletea habari za waganga.
Nikaenda tena kwa mganga. Hapo imefika mwezi wa 12 mwishoni mwishoni. Kaenda kwa mganga tena. Sasa huyo mganga mimi nikawa nashangaa.
Ni wapi kwa huyo mganga?
Tulikuwa tunamfuata Mkuyuni. Kila ukienda hataki upajue kwake. Mnakomea njiani, kakaangu anapiga simu, anasema anakuja, anakuja na wateja wengi, halafu baadaye haji. Tunarudi tena kama mara tatu. Baadaye binti yangu ananiambia mama, mimi nimechoka, si uniachie. Unajua kila siku ninafuatwa. Kila siku usiku ninafuatwa. Ananiambia Jessica twende, Jessica twende, huku ndo maisha mazuri, achana na mama yako. Mama tu niachie. Nikakataa. Sasa kwa siku ya Jumamosi huyo ndo mganga akaja sasa. Kwa sababu kakaangu akawa ameshaniambia na mimi nikaa namtii kakaangu. Akaja mganga akaniambia, akaanza kupiga ramli chumbani kwake binti. Sasa mpiga ramli. Mimi akili yangu haipo. Piga ramli, piga ramli. Ananiambia hata mimi na kama ataeleweki. Piga ramli, piga ramli. Binti yangu siku hiyo akaamka anaumwa. Hapo sasa kabla hajaanza kuumwa, mama mkwe wangu alikuja. Mama mkwe wangu alivyokuja, alikuja kwenye msiba wa shemeji. Nikuja kuambiwa Gamboshi kuwa kilichosababisha shemeji yako akafa ni kwa sababu wewe ulimng'ang'ania binti yako. Ina maana shemeji yako na wazazi wake walikuwa wanataka wamchukue.
Nani anakuambia hivyo?
Kule sasa Gamboshi walikuwa wananiambia.
Hiyo ni baada ya siku za mbele ulivyoenda.
Za mbele sasa wananiambia kifo cha shemeji yako wewe ni wewe ulikuwa umemng'ang'ania binti yako, kwa sababu na yeye kwenye kundi alikuwemo, alikuwa anataka kumuua. Ikabidi sasa yule mama mkwe wako mkubwa wamuombe sadaka ili mizimu yako ikubali umwachie binti yako aende. Ndio kabidi alivyomuomba sadaka, ikabidi amtoe kijana wake. Hivi mimi najua shemeji yangu amekufa tu mambo, kwa sababu shemeji yangu aliugua ghafla. Aliugua ghafla kichwa na tumbo, kichwa kumpeleka Sekou Toure usiku huo ishindikana, mpeleka Bugando akafia njiani. Hey, Mungu wangu, kumbe ndio ilikuwa hivyo shemeji yangu ana nani? Nikasema hamna bwana. Maana walipishana kidogo na binti yangu. Shemeji yangu alikufa tarehe 14. Sasa hapo sijajua sasa. Nikaenda msibani, vituko vya msibani unashangaa. Nyie mmo ndani mle mama mkwe, unashangaa mama mkwe anakimbia kupigana na mlango.
Hapo ni wakati ambako alikuja
Bado binti yangu hajafa sasa. Bado hajafa sasa hapo shemeji yangu ndo kama amemtangulia sasa, yeye ndiye anasafisha njia. Mimi nilivyoambiwa Gamboshi nilikuwa sijui sasa. Ina maana shemeji yako asingekufa, ina maana binti yako asingekufa. Ina maana yeye walibidi wamuombe sadaka yule ambaye alikuwa anataka kumtoa. Ikabidi amtoe mwanae sasa huyo mvulana.
Okay.
Ndio njia ikasafishika, ndio maana binti yake akafanyaje? Akawa amefariki. Sasa kwenye kipindi cha msiba shemeji yangu unamwona mama mkwe jinsi anavyopigana na milango. Hamjui mbona mama mkwe anaenda kupigana na milango. Kumbe shemeji yangu yumo ndani akufa, yani ameenda na yeye msukule. Apigana mama, unamwona mama mkwe anabebelea maji, anapeleka chumbani kwa shemeji. Sasa hatujui. So unajua hata bado kwa bado hujajua.
Siku hiyo wakafuata maiti Seketure, wamefuata maiti Seketure, ile wanarudi.
Mm.
Maiti imefika hapo mlangoni kwake na shemeji, tukamwona mama mkwe anapishana maiti vyup, anatoka nje.
Mm. Eh.
Nini tena hiki? Mama, mtu umefiwa na mtoto wako, bado ukae humo ndani uanze kulia tena, unakimbia, unapishana na maiti, alipishana na maiti fya.
Mm. Mm.
Jeneza linaingia, yeye akapita akaenda kusimama dirishani, akaingiza sauti, watu wanalia. Mimi nikakaa nimeduai, nini tena hiki?
Mm. Mm.
Mama mkwe baada alilie mwanae tena anakimbia tena nje.
Mm.
Mimi sikumfuatilia ni ya kwao. Tukona wakaenda kesho yake wanamsafirisha kumpeleka kijijini.
Mm.
Huko huko Mkura huko ndo kwao. Yule anampeleka kumsafirisha, mama mkwe hakuaga.
Mhm.
Nikaa hakuaga kabisa tena, hakumwaga kabisa tena.
Hakuaga. Hakumwaga mwanaye.
Aliamka akaoga, akavaa gauni zuri, kavaa viatu vipya, akatandia mtandio wake hapa.
Mm.
Kila mtu sasa akawa anamfuatilia, si mtaani huko juu alikuwa anajua ni mchawi.
Mm.
Ngoja tuone. Mbona kijana wake amekufa ghafla afu ndo alikuwa tegemezi lake.
Mm.
Ngoja tuone. Mtu kumbe anavyomuua mtu haagi.
Mm.